Walau anzalna malakan, Allah anasema kama tungeliteremsha malaika, la qudhiya al-amru, ingelipelekea kuchukuliwa hatua Wale walioletewa malaika alafu wasiamini, Mungu angeliwaangamiza. Angeliwaangamiza subhanahu wa ta'ala, asingeliwaacha tena wakatembea katika hii ardhi. Thumma la yundharun, kisha wasingelipewa muda, ay la yumhalun wala yuakharun. Walau jaalnahu malakan, na hata kama tungelimfanya huyo mtume tukamleta kwa wanadamu, tukamfanya mtume wenyewe awe malaika. Walau jaalnahu malakan, lau tungelimfanya huyo mtume awe malaika, kama tungelikadiria hivyo, Allah anasema la jaalnahu rajula, tungelimjaalia kumpa sura ya kibinadamu, kwa sababu malaika kiumaumbile yake sisi hatuna nguvu ya kuweza kuishi naye na kumuona. Akija kimaumbile yake hatuna nguvu na uwezo wa kuishi naye. Ni lazima ili tuishi naye lazima afanywe nini? Afanyiwe marekebisho ya kuletwa katika sura ya nani? Ya kibinadamu. Unapaelewa hapo eh? Tayib, walau jaalnahu, lau tungelimfanya huyo mtume malakan, akawa ni malaika. Jaalna inataadia mafuulu wawili, jaala mafuuli wa kwanza iyo he ya dhamir, mafuulu ya pili malakan, tukamfanya mtume wenyewe awe malaika. La jaalnahu, basi tungelimfanya mtume huyo malaika rajulan, tungelimfanya awe na sura ya kibinadamu. Ay walau jaalna rasula malakan lakana fi surati rajulin, angelikuwa katika sura ya mwanamume. Liannahum, kwa sababu wanadamu la taqata lahum, hawana uwezo ala ru'yati lmalaki fi suratihi, katika kumuona malaika katika ule uhalisia wake. Na ndio maana hata malaika alipokuja mbele za Bwana Mtume kuisomesha iman, kuisomesha arkanul Islam, kusomesha ihsan, alikuja katika sura ya bwanadamu. Idh talaa alaina rajulun shadidu bayadhi sawadi, sio shadidu bayadhi thiyabi, nguo zake nyeupe sana. Wala yaarifuhu ahadun minna, hakuna mtu yoyote anayemjua. Lakini yule mtu mgeni na hatujui katokea wapi, tumetahamaki tu, kashaelekeza magoti yake ila rukubatai rasulillah, katika magoti ya Bwana Mtume. Tunamsikia anasema, ya Muhammad akhbirni anil Islam, ya Muhammad akhbirni anil iman, ya Muhammad akhbirni anil ihsan, ya Muhammad akhbirni ani saa. Mtume akamwambia mal mas'ulu bi'alama minas sa'il, akamwambia basi wama ashratuha, naomba unipe angalau alama. Ndio akasema antalida al-amatu, mpaka mwisho wa hadithi. Alikuja katika sura ya kibinadamu. Alipoondoka mgeni yule, Mtume aliwauliza maswahaba zake, na hasa ilikuwa Umar, mnamjua yule aliyekuwa akiuliza? Wakasema Allahu wa rasuluhu a'lam. Ndipo Mtume akawaambia yule ni Jibril, eh? Lakini kaja katika sura ya nani? Ya binadamu, kwa sababu wanadamu kimaumbile yao hawawezi kumuona malaika mubashara. Huyo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, Jibril tunaambiwa amemuona mara mbili, amemuona mara mbili katika umbile lake kamili, katika sura yake kamili amemuona mara mbili. Sawa, mara moja alimuona duniani, mara moja alimuona huko katika Sidratul Muntaha.
Fakana qaba qausaini au adna ma kadhaba alfuadu ma raa afatumarunahu ala ma yara walaqad raahu nazlatan ukhra. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo ndio anatuambia walau jaalnahu malakan, kama tungelimfanya mtume awe malaika, la jaalnahu rajula, hata hivyo tungelimpamba na sura ya binadamu mwanamume, na ingelitokea hivyo, wala labasna alaihim, vile vile tungeliwapelekea wao kuwa na shaka eh? Tungeliwapelekea wawe na wasiwasi, malaika kweli huyu, mboni ana sura ya kibinadamu? Wala labasna alaihim ma yalbisun, hayo hayo waliokuwa na shaka nayo leo ya kukukataa wewe kuwa mtume wa Allah, tungelimleta malaika tukampa maumbile ya kibinadamu, vile vile tungeliwapa mashaka na wasiwasi, hivi kweli malaika huyu? Umefahamu eh? Kwa hivyo hakuna haja ya kumpeleka malaika kuwa mtume. Anasema hivyo subhanahu wa ta'ala, ay la khalatna alaihim, tungeliwachanganya ma yakhalituna, kama vile wanavyochanganyikiwa, ala anfusihim wa ala dhuafaihim, na wale madhaifu wao wafuasi wao. Fa innahum law raau lmalaka, wangelimuona malaika fi surati insani, qalu, wangelisema hadha insanun walaisa bimalakin, huyu bwana ni mwanadamu sio malaika, ili ni changa la macho, wangelisema hivyo eh? Analiwazwa Bwana Mtume kwa kuambiwa walakad istuhuzia birusulin min qablika, Muhammadi, ondosha huzuni, usivunjike moyo. Walifanyiwa kejeli na istihizai kama hizi na zaidi ya hizi. Wengine walifika kumwambia Musa alayhi salam, lan nu'mina laka hatta nara Allaha jahara. Wakamwambia Musa, idhhabu anta wa rabbuka fakatila inna hahuna qaidun, hatusogei, mwambie Mungu wako ufatani, nenda nawe. Maneno ya kashfa na ya kejeli. Kwa hivyo kama unafanyiwa istihizai usishangae hilo. Hiyo ndiyo sifa ya mitume kufanyiwa kejeli na istihizai. Walaqad ustuhuzia birusulin min qablika, kilichotokea fahaqa billadhina sakhiru, wakashukiwa wale ambao waliokuwa wakifanya sukhuria, kejeli, istihizai, sawa. Wakashukiwa minhu, miongoni mwao, makanu bihi yastahziun, yale ambayo walikuwa wakiyafanyia shere. Tunapata taarifa wakati mwingine zinavuja kwamba mtu anafikia kusema maneno ya kikafiri, hatoki ndani ya chumba, anatoka kashatolewa katika sanduku eh? Kwa sababu gani? Ya istihizai. Wengine wanaona kinachomfika mtu aliyefanya istihizai. Shafahamu? Kuna watu wanafanya istihizai na dini ya Mungu na ufalme wa Mungu na mtume wa Mungu na kitabu cha Mungu. Wakati mwingine Mungu anataka kuwaonyesha watu, ala, umefika katika kiwango hicho, basi wewe uliokuwa hutoki utatolewa. Umefahamu eh? Utatolewa, lakini hutokuwa na kauli tena. Fahaqa billadhina sakhiru, wale waliofanya istihzai na kejeli kiliwashukia kimondo. Wengine wakaahidi mimi nitafika mwaka fulani, hawakufika. Fahaqa billadhina sakhiru, wakashukiwa na umauti wale waliofanya kejeli na istihzai. Tumefahamiana? Huyo ndio Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu anachukua hatua na Mungu anatufahamisha kupitia matukio mbalimbali.
Tatizo ni kwamba watu waliokufa huwa hawaoni uchungu hata wakikatwa kiungo. Hawezi kukwambia unaniumiza. Ushafahamu eh? Kwa hivyo sisi sehemu kubwa tumeshakufa, ndio maana dalili hatuzioni. Hata kama dalili ziko wazi, watu hawataki kurudi kwa Mungu, watu hawamuogopi Mungu, pamoja na kwamba Mungu wakati mwingine humchomoa katika wale watu wanaojiona wao wana kibri, wana jeuri, akamchomoa mmoja wao mwenye jeuri, hali ya kuwa bado anatakiwa na anahitajiwa. Alafu watu wote wakashangaa, ndio hayupo, ndio hayupo, ndio kweli, ndio kweli, yakatangazwa maziko. Lakini kwa sababu tushakufa sisi, dunia imeshaturoga, hatuoni tena kilicho usoni petu. Shafahamu eh? Dunia imeturoga. Tayib, fahaqa billadhina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahziun. Aya yetu ya mwisho, wakati umekwenda sana, Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, qul siru fil ardhi. Hii dunia inayo matukio yaliyotokea eh? Mungu anamwambia bwana mtume, waambie hao wanaojifanya wababe watembee katika dunia, kuna matokeo huenda wakenda kuyaona wanaweza wakajifunza. Walipozamishwa na kuangamizwa watu wa Luti, ebu na wende kwanza, alafu waje kutaka ndoa za jinsia moja. Umefahamu eh? Si wanapigania watu haki hizo, wenyewe wanasema za binadamu, wanazipigania kutoka kwa nani? Maana wanazipigania huyo aliyewanyang'anya haki hizo za binadamu nani? Kama wanahisi wanaonewa, kwanza watembee katika dunia, wende wakaone alipoangamizwa Karuni, kuna maji chumvi hata samaki hakai. Waende walipoangamizwa akina Luti, wakaone kilichotokea mahala hapo. Yametokea matukio sehemu mbalimbali. Ndio anaambiwa bwana mtume, kul siru, wambie tembeeni, fil ardhi, katika dunia, thumma ndhuru, kisha muangalie, nadhara al-i'tibari, mtazamo wa kuzingatia eh? Zingatieni katika matukio yanayotokea katika dunia. Kulikuwa watu wababe, kulikuwa watu wana kibri, kuna watu walikuwa wanafanya wanalotaka. Leo wapo. Siru fil ardhi, tembeeni katika dunia, fandhuru thumma ndhuru, kisha angalieni kwa kuzingatia. Msiangalie tu hivi eh? Zingatieni uangaliaji wa hapa wa macho ya ndani ya nyoyo. Thumma ndhuru, kisha muangalie, muzingatie. Kaifa kana aqibatul mukadhibina, kulikuwa na mwisho gani wa wale waliokadhibisha na kwenda kinyume na amri za Allah. Mungu aliwachukua katika mazingira gani? Sasa huko mkiyajua, huko mkiyaona, huko mkiyafahamu, inawezekana mkapata uzingatifu kidogo. Shafahamu eh? Usitembee tu kama samaki. Kila kinachotokea katika dunia wewe kuwa na mazingatio nacho. Imekuja korona, sio korona ilivyopita we ndio basi imepita tu korona. Kaa na mazingatio. Kwa nini imekuja korona? Kwa nini kuna madaktari wakubwa duniani? Kwa nini wameshindwa kuitibu na kuidhibiti korona? Sio yanakuja matukio haya yasiyokuwa ya kawaida, we unayaona ndio basi yamepita tu. Hapana. Thumma ndhuru, kisha muzingatie, muangalie, muwe makini sana. Kaifa kana aqibatul mukadhibina, vipi ulikuwa mwisho wa wale wenye kukadhibisha eh?
Hapa insha Allah Mungu anatutaka tutoke tutembee katika dunia. Si vibaya kutembea, lakini safari zetu ziwe za kuzingatia zaidi, kuweza kujifunza nini kilitokea kwa waliotekeleza amri za Mungu, walikuwa na mwisho gani? Nini kilitokea kwa waliomuasi Mungu, walikuwa na mwisho gani? Alafu wewe utachagua unataka uwe na mwisho gani. Ilo kakuachia mwenyewe subhana. Chagua wewe. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Mungu amekupa uhuru, unataka ufe wapi? Chagua mwenyewe. Mungu amekupa uhuru, unataka ukaishi wapi? Peponi au motoni? Chagua mwenyewe. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura inna a'tadina lilkafirina salasila wa aghlalan wa saira. Makafiri wanakwenda motoni, we unataka ufe wapi? Innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha. Wenye kumcha Mwenyezi Mungu, Mungu atawapeleka katika vinywaji vitamu vitamu huko peponi. Wewe unataka kwenda wapi? Unataka kwenda motoni, ni juu lako mwenyewe. Unataka kwenda peponi, mamlaka hayo Mungu kakupa mwenyewe. Mtake taufiki Mwenyezi Mungu uende kule peponi kama unataka kwenda peponi. Lakini acha kuroga, acha fitina, acha zinaa, acha ulevi, acha kudhulumu watu, acha kuwapiga watu wasiokuwa na sababu, kwa sababu zako tu za kidunia dunia, kwa sababu zako tu za kutetea mchuzi mwekundu, ukawa unawatandika wenzio. Wallahi utakwenda motoni. Acha kufanya hayo, kuna Mungu anakuona. Jana tulimalizia kwa kuisoma aya iliyomo katika Suratun Nisa. Aya katika Suratun Nisa, Allah anatuambia ya ayuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Alafu akasema wattaqu, ndio Wattaqullaha alladhi, mumuogope sana Mungu, mnaombeana shida zenu nyinyi kupitia Allah, wal arham, na ndugu zenu pia. Mnapopataka, Mungu anasema katika aya hii, inna Allaha kana alaikum raqiba. Mungu anawafuatilia. Kama unawatandika wenzio magongo, Mungu anakufuatilia. Kama unawalisha wenzio sumu wafe, Mungu anakufuatilia. Kama unachukua wake za watu kwa sababu uko ofisini, wewe bosi, Mungu anafuatilia. Kama unaongeza sifuri, Mungu anafuatilia. Umepewa ukatie mkataba kwa ajili ya kutujengea kiwanda hapa, ukenda kupanga mipango huko, na wewe bilioni zianze kuingia katika mfuko wako, Mungu anajua. Inna Allaha kana alaikum raqiba, Mungu anawafuatilia. Kwa hivyo ndugu zangu, tuelewe Mungu anatufuatilia na Mungu atakwenda kutulipa. Wewe mwenyewe utakuwa na khiari, unataka ukalipwe nini mbele za Allah. Allahumma ya Rabbi nahnu nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika ya rabbana min sakhatika wan nar. Allahumma nas'aluka alhuda wattuqa wal afafa wal ghina. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina waj'alna minar rashidin. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama, walhamdulillahi rabbil alamin.